Vizuizi kwa jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu nasafisha wachawi,
Wale walio vizuizi kwa jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu, nasafisha wachawi, laana zao na warudishia waliosema kinyume na ndoa kwa maisha yangu, na warudishia mitego zao, laana zao kwa jina la Yesu.
laana zao nawarudishia waliosema kinyume na ndoa maisha yangu, nawarudishia mitego zao, laana zao, jina la Yesu,
Nakataa laana kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, wale wachawi wote wanaamka usiku, hawalali juu yangu, wakinilaani, ninavunja uchawi yao, navunja mauti zao, naharibu accident zao, nachoma nyungu zao,
Wale wachawi wote wanaamka usiku, hawalali juu yangu, wakinilaani, ninavunja uchawi wao, ninavunja mauti yao, na reverse accident zao, naharibu vitu zao,
nachoma na kuteketeza
nachoma na kuteketeza manyungu zao za uchawi kwa jina la Yesu.
manyungu zao za uchawi kwa jina la Yesu. Bishop mmoja kule Nigeria akawa amesema kwamba ile information unaipokea kwa social media, you have to vet it a lot. Bwana asifiwe. Nilipotazama nikaona ni vyema sana tuwe a nation and a church which is very busy. Sema amina. Na ikiwa unapata time ya kukula na kulala, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We only work for 8 hours. So out of 24 hours tuko na 16 hours. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
You can take advantage of the 16 hours and pray and fast.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amina.
So mimi nikaandika nikapeana suggestion yangu ya kwamba kila washirika wanafaa kuchukua instruction kwa mchungaji wao. Haleluya. Maana mchungaji wako atakufundisha vile unaweza kuomba na kufunga ukiwa kazi. Nikasema ikiwa time hauna, amka asubuhi, omba kama kaka Josh. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kanisani asubuhi, amka mapema, hata kama ni kwa nyumba yako mapema kabisa, omba. That hizo lisali ya kwanza. Haleluya. Break time unaweza ukasoma chapter na lunch time ukaunganisha ukakuwa na chapter. Maana maombi inafaa isikuwe ni maombi peke yake. Usiombe bila kusoma Bible. Haleluya.
Amina.
Na jioni mimi siku hizi nakuanga past 7 most of the time. Maana lazima jioni pia nikuje hapa. Spend a lot, some good, nice time in the presence of the Lord. Halafu sasa nifungue from 7 kuendelea mbele. Bwana Yesu asipewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo katika hiyo siku huwa nina create, and I am very busy. Very busy. Bwana Yesu asifiwe. Nina create time ya kuona ya kwamba ninafunga na kuomba.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ujumbe wangu leo ni kwamba ni breaking limits, kwa sababu tuko in the year of breaking limits. Now we are going to break the limits. One of the tools for breaking limits is prayer and fasting. Na nitakwambia zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuremind zingine.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
The anchor scripture for our theme of the year is First Chronicles chapter number 4 verse 9 and 10. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na Yabesi akatazama akasema, laiti, akamwomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nimetiwa moyo sana tulipoanza na tulipokuwa tunaendelea. Kuna watoto niliona wakifunga, Charissa akiwa mmoja wao, na nafikiri hata Joy kuna wakati walikuwa naomba na kufunga, Na kuna wale nakumbuka, kuna huyu ako Angela na Grace. Na wakati huo, unajua hii generation kidogo ikiwa inaomba, utaona hata katika physical appearance yao kabisa hiyo njaa inawatandika sana. Haleluya. Kwa sababu wakati wako katika ile level ya kugrow, huwa mwili ina demand chakula sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini wacha nikwambie, ni ngumu sana Mungu kusikia maombi ya mtoto na akaignore. Kwanza ina sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nikwambie kitu, hao watoto wote Mungu amewasaidia. Si jambo rahisi kusomesha mtoto secondary school mzuri, na watoto wale wamekuwa wametoka hapa wote wanapita vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na katika kuangalia kwa macho ya nje, wazazi wao hawakuangi na uwezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua hata kama unasikia Mungu huwa ana intervene, wewe enda tafutia mtoto yoyote sponsor, scholarship ama nini, ama mtu wa kukusimamia, ujue pesa ikuangi rahisi. Si jambo rahisi isipokuwa Mungu akuwe ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
So hata hii saumu, hii prayer and fasting huwa tunafunga. Wacha nikuambie siri moja. Unaona ule mtu atatii aende for 21 days. Bible inasema to obey, obedience is better than sacrifice. Yaani kufunga tu ukamaliza the 21 days kwa sababu umetii, lazima kuna reward ya obedient. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Na let me tell you na encourage you even more kwamba ikiwa kuna watu unaonanga wakiwa na mwangaza unawatamani, walifanya mambo yale unasikia ni machungu kama fasting, wakati walikuwa wanaambiwa wafanye hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka nikuashue ya kwamba 5 years, 10 years, zile shida unaziona leo itakuwa ni past tense kwa maisha yako.
Amina.
Kwa sababu maombi haya yanaendanga even transgenerational, yana affect your children. Kuna barriers zinakuwa broken in your family.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna vitu umepitia watoto wako hawatawahi kupitia. Kuna vitu umepitia hautawahi kuziona katika kizazi chenu. Inaweza Mungu wetu achelewi. Bwana Yesu apewe. Nikiwa ninasoma about prayer this week, kuna point moja niliweza kujua. David Oyedepo anaandika anasema every prayer tukiomba inakuanga answered immediately, ama Mungu anairudisha to the sender. Kwa hivyo Mungu anaweza kukataa ombi, lakini kukataa kwake ni wakati umeomba maombi kinyume na vile ambavyo unafaa kuomba vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na akasema anapojibu kile kitu huwa kimengojea, huwa Mungu ako na timing yake ya hiyo maombi, majibu yake ifike kwako. Not every time, na si wakati wewe unataka. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
For example, hallelujah.
Amina.
Kila mtu alitamani kuoa ama kuolewa, lakini hilo jibu lilikuja at a certain set time. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaweza omba Bwana, unaweza omba uolewe, ufanye ndoa, lakini hatutasikia kesho kwa sababu umeomba uko na ndoa. Lakini kuna timing ya Mungu anaandaa, hata unapata kuona kwamba kila kitu imekuwa sawa, unakuwa na ndoa. Alikuwa amejibu maombi yako wakati ulikuwa unaona kwamba ni kama ajibu, lakini hiyo maombi ilipojibiwa ikangojea the right time. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Even Jesus hakuzaliwa anytime. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jesus alizaliwa at a certain set time by God himself. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nikisoma kwa nini Yesu hakukuja kitambo ama akachelewa, alikuja wakati kwanza Mungu alitengeneza lugha. The Romans walikuwa wametawala dunia. Kwa hivyo Romans hiyo lugha ilikuwa ina kama English.
Ilikuwa duniani mzima. So people wange travel na wanapata kuna communication, kwa sababu unajua kama saa hii Yesu angezaliwa na watu wote wanaongea Kikamba, alafu sasa unatokezea kwa Wajaluo na Wakikuyu ukiwafundisha na Kikamba kwamba kuna Yesu Mwokozi amezaliwa, kwanza hawasikii. Haleluya! Kwa hivyo kila majibu inakuja wakati Mungu ametengeneza infrastructure ya kusababisha maombi yako yakijibiwa yasimame, yasongeshe mbele na ufalme uendelee mbele.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yabesi akamwomba Mungu akamwambia, naomba Mungu
Amina.
unipanulie mipaka yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
In the year of breaking limits, kuna watu wamekaa na mshahara. Nimekuja kuona tunaweza kuwa tunalipwa a certain amount of money na inakuwa consistency. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini Mungu hajatuumba tukuwe tuna earn a certain amount of money. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata kama unafanyia State House, unafanya Kenya Power, wanaweza kuwa wanakupatia 50,000, lakini let me tell you, uko na limitation ya kuvunja ikiwa una survive for just 50,000 for 10 years. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo Yabesi akaona ya kwamba ana maono makubwa, lakini mipaka yake inamsonga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama mtu amenenepa, lakini nguo ni zile zile.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasongesha vifungo, bado vifungo havifanyi kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako manguo yako kama ni mandogo, nunua kubwa.
Manguo yako kama ni kidogo, nunua kubwa.
Hiyo ndio breaking limits.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo Yabesi akamwendea Mungu akamwambia, katika maisha yale ninataka niishi, huu mshahara haunitoshi. Niko na mshahara lakini ni mdogo, niko na huduma lakini ni kidogo, niko na maono lakini capacity sina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akamwomba Mungu, nipanulie mipaka yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ninaomba uniongezee na kunipanulia mipaka yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba uniongezee na kunipanulia mipaka yangu Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Let me give you example. Kuna bishop mmoja wa kwetu anaitwa, sitamtaja jina, anakuanga hapa Karen, one of the leading bishops in Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Na huwa anatoa wachungaji kule Ukambani kwetu, kule kijijini, anawaleta hapa Karen, anawalipia kila kitu, anawalipia kila kitu, accommodation na chakula na kila kitu, wakuje tu Nairobi. Haleluya, waone kanisa kubwa na waone graces vile siko tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo katika breaking limits nataka nikupatie idea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni ngumu sana ku break limits wakati haujakuwa na idea kwamba kuna watu wako mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wale wachungaji anawatoanga nyumbani. Unajua ukiwa Ukambani na uko na kanisa kama hii, uko superpower. Ukiwa kule vijijini, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kule nyumbani hakuna tiles. Kule nyumbani nilikwambia nilikuwa nahubiri kule Kilifi. Nyoka ikawa imetokezea, maana kule ni ile kanisa ya kuboma. Nyoka inatokezea pale, inakuja hata iniume. Haleluya. Inapitia tu kwa ibada tu wakati wakiwa, nyoka inapitia tu kwa ibada tu ikiwa inae. Bwana Yesu ape. Wale watu wakikaa kijijini, wakikuja Nairobi waone kanisa kubwa, ndio nasikianga watu wakisema hawa ni madevil worshiper. Ukiona mtu ako na pesa na hujakuwa exposed na vitu vikubwa, unaaminingi Illuminati. Kwa hii kanisa nisiwahi kusikia watu wakiongea mambo ya Illuminati.
Amina.
Hiyo ni shida ya akili. Wale watu waongea kwamba huyo mtu ana majini, ni devil worshiper, ni shida ya akili. Si kwamba kwa sababu hajajua vitu vikubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nakwambia kwamba kuna watu wengi ukitoka tu na tusi na tai uende tu katika community fulani uamue kuchimbia watu maji ama kupeleka watu watoto shule, watakataa, kwa sababu wanaamini kwamba watu hawawezi kukua wamepenya hivi kama vile, maana wana judge success na vile maeneo yao inakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu tulitoka, kuna maandiko inasema kile kitu unajua hata mimi nakijua, na zile vitu umeona hata mimi nimeona.
Amina.
Bwana Yesu apewe. Hata mimi nataka siku moja niingie hizo hoteli kubwa, nasikia chai ni 600, nitoe 600, si kwamba iwezekani, nitoe tu nikunywe hiyo chai, nikisikia hiyo uchungu nikimeza, ili na mimi nikikunywa niwe ninaweza sema ninajua vile wanajua, hata mimi ninajua vile vitu wameona, hata mimi nimeona.
Amina. Amina.
Unajua, siku moja nikiwa nimetoka nyumbani nikaenda hiyo hoteli inaitwa Sun and Sand, ilikuwa inaitwa Holiday Inn. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna vitu lazima uweze kukuwa exposed na hizo vitu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaona mimi wale wachungaji sahii na follow sana ni the leading pastors in the world.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Winners Chapel sahii wanajenga kanisa ambayo hata serikali kanisa ile Winners Chapel wanajenga inaweza kuwa inatoshana na pesa na Talanta tumekopa sisi, tumekopa mchina. Hiyo ndeni tunalipa miaka mingi sana, lakini Winners Chapel wanajenga kanisa ya billions of money. They are not devil worshippers. They have little prosperity. Ndio maana na kutumianga vitabu za David Oyedepo usome usikie vile kwanza anadharau shetani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana Mungu anabadilisha na kubariki watu. Lazima kasoro ya kuwa tunaogopa wachawi na maluminati, hiyo ni shida ya akili, kutojua vitu vikubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alafu bishop huyo wa Karen wanakaa hapa wiki moja wakikula, halafu anawaambia sasa vile mumeona huku tunafanya, endeni na hiyo mindset muimplement kule Ukambani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuambie kitu moja. For example now tunaweza kuwa tuko hivi. Ikiwa mimi mwenyewe sita conceive image na ndoto ya kanisa kubwa zaidi ya hii, tutakaa hivyo miaka yote. Wacha nikwambie, Mungu ajibu kwa sababu tunaomba. Lazima pia naangalia ndani yako una capacity, unafikiria namna gani. Na ndio maana ukitaka vizuri hata kwa nyumba yako ni vyema ukiwa hata mchungaji unaweka posta iko na watu kanisa, picha ya watu wakiwa kanisani, picha ya watu wengi, maana vile unaiona unaiconceive. Unajua, unaangalia kweli, unaona watu wako na watu maelfu, washirika maelfu maelfu kila Sunday, na wewe Mungu anakukumbusha ni watu kama wewe. Ni nini walifanya? Waliconceive that idea kwamba I can have a big church. Na lazima mtu yoyote ako na kanisa kubwa akuwe na connection na watu wako na kanisa kubwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So ninako na challenge na wewe. Yabesi alikuwa ako sawa. Bible inasema he was honorable. Lakini akiwa honorable alikuwa amefanikiwa to some an extent. Lakini alijua ya kwamba there is more sijafikia, na aliona kuna watu wengine wako na vitu viko juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
The richest man in half in the world ni jamaa ametoka South Africa akahamia US. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtu mmoja nimeona amesema Elon Musk utajiri yake akikuwa sasa ni nation. Elon Musk sasa kama ni Kenya, dunia mzima angekuwa number 23 kwa richest nations in the world. Number 23 kwa wale ile mataifa tajiri kabisa. Tax yake 2023 hapo alitoa tax kwa serikali ya US ya 1.1 trillion Kenya money, na uchumi wetu tunachukua 3 trillion. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Imagine huyo ni mtu analipa tax. Unajua tax ni maanisha kama ni 10, ni 10 ama 20, amebakia na a lot of trillions of money amepata kama ameweka kwa mfuko yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nikawa ninaona hapa Kenya tuko na GDP, Budget yetu ya taifa ni 3 million, si ndio? Ile tuna budget kama hapa taifa yote. Amerika saa hii nimeona wakiwa wametoa budget yao ya defense. Vile sisi tuko na defense hapa Kenya ni over 300 trillion Kenya money. Yaani ile tu imepewa ya mwaka mmoja wanatumia for 1 year. 300 trillion. Kenya ndio tupate hiyo pesa ya American defense peke yake ni 100 years. Tukiwa tunafanya hivyo tukunyatuko. Imagine sasa security ya US, economy zile zimeongoza dunia mzima, zikiwa combined dunia mzima kama zile superpower zote, nation kama 5 ama 10 ndio zina accommodate ile pesa US imepatiana kwa security. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio nasikia president wao akiwa na nguvu kama hiyo, anaweza ongea kabisa kwa vyombo za dunia, anasema yeye afuati sheria ya dunia. Akitaka kukushika kwa nchi yako kama wewe ni president, hataomba ruhusa za kwamba dunia inasema nini, anakuja na kushika, anakupeleka, anakushtaki. Na hakuna kuulizwa swali. Haleluya. Kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu kuna capacity ameongezeka. Kenya tunaangalia Singapore. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na tulikuwa nikiwa nasoma Singapore ndio walikuwa kama Kenya 20 years ago. Wakaweka sheria every citizen aweze kusave lazima 24%. Na usipofanya hivyo unashukuliwa, unawekwa gerezani. Unajua Singapore is one of the leading nations kuwa na a lot of millionaires wakiwa na Israel na America hizo nchi. Hallelujah. Waliweka mandatory kusave mshahara wako 24%. Lazima ukikataa unashikwa, unapelekwa kamiti. Wakatoka from third world. Sisi sahi, thank God, tuko second world sahi. Kuna nchi ziko third world. Third world inamaanisha tuko wale watu wako juu. Wakatoka from third world wakaenda first class.
Amen.
Hallelujah. Ndio nasikia sasa president wetu akisema anafuata mbinu ya Singapore.
Amina. Singapore.
Hallelujah.
Amina.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Hallelujah.
Amina.
So kuna barriers. Kuna barriers. Nataka tuweze kuangalia barriers vile zinafanya kazi na tuone Mungu atatusaidia namna gani. Sema Bwana Yesu, naomba tena unisaidie kuvunja barriers.
Bwana Yesu, naomba tena unisaidie Kuvunja barriers.
Let me tell you something. Ninahisi kabisa na sijawahi kuhisi hivyo tangu tukue hapa kwamba this is going to be our best year.
Amen.
Sijawahi kusikia, nimesikia confirmation ya kwamba these barriers, these limits tayari kabisa hii mwaka kuna neema, watu wengi wataenda mbali.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndio nasikia nikikwambia build capacity. Hallelujah.
Amina.
Build capacity. Capacity ni nini? Mungu akikuletea 100,000 per month, build capacity to handle that money. Vile una handling ile unapata 10,000. Kwa sababu money inaweza kujanga na kiburi. Inakujanga na kiburi. In fact, let me tell you, wakati mwaka huu Mungu akikuinua, jaribu sana ukuwe unanyenyekea. Pima kiburi yako, unailazimisha inaenda chini. Nilisikia mwimbaji wa kule kwetu akisema kiburi imefika 90 na ametolewa tu juzi mahakamani akiwa amelia kila mahali. Mpaka sasa anaanza kurudia kuongea kwamba kiburi sasa iko 90. Na amelia kabisa, amelia kabisa mpaka atishia Wakamba kwamba anaweza jirushia, anaweza jifanyia suicide. Ilikuwa jamaa amelemewa. Lakini sasa ameachiliwa, kiburi imeanza kuinuka tena. Hallelujah, sema ishindwe.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Joshua chapter number 6. Joshua chapter number 6. Tunaanzia kwenyewe. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen. Kitabu ni Yoshua 6 mstari wa kwanza inasema hivi. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hebu simamia hapo. Hallelujah.
Amina.
Basi Jeriko, mji wa Jeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya nani?
Ya wana wa Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kunaweza kuwa kuna vitu vimefungwa kabisa kwa sababu yako. Haleluya.
Amen.
Maana wana wa Israeli ni wale watu Mungu anataka waende kiwango chengine. Na ndio waende kiwango chengine, kuna milango inastahili iwe imefunguliwa. Haleluya.
Amina.
Lakini Bible inasema Jericho ilikuwa ni mji uko na baraka ya Israeli, lakini umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ambia mwenzako breaking limits, breaking barriers.
Breaking limits. Breaking barriers.
Bwana Yesu apewe sifa. So Jericho ni mji ambao Mungu anataka kuutumia kuinua taifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini wale wamekalia Jericho wameufunga ili isifaidishe watu wa Mungu. Nataka kuprofesai juu ya maisha ya mtu ya kwamba yoyote ambaye ako katika malango iliyo na breakthrough yako mwaka huu kwa jina la Yesu lazima aondoke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amina.
Lazima kila lango lifunguke.
Amina.
Lazima kama kuna mtu amesema over my dead bodies, lazima akufe ili wewe upenye kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bible inasema ikawa Jericho. Haleluya.
Amina.
Kabla tujafika Jericho la mji kufungwa, nataka ujue vitu ambavyo huwa vinafanya kazi. Haleluya.
Amina.
Musa alipokutana na Mungu alipewa nini?
Amri.
Alipewa nini atumie kufanya kazi ya Mungu? Alipewa fimbo.
Fimbo.
Ndio jina la inaitwa fimbo ya Musa ikatokeze.
Ikatokeza.
Joshua alipewa nini? Alipewa fimbo. Alipewa nini? Alipewa kitabu. Bwana, nataka ni pause kidogo nikwambie kwa sababu gani. Haleluya.
Amina.
Musa angepewa kitabu, hakukuwa na kitabu. Ndio maana alipewa fimbo. Haleluya.
Amina.
Musa ndio mwandishi, ndio the writer of the first book. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo hakukuwa na kitabu, ndio maana akapatiwa fimbo. Haleluya.
Amina.
Joshua, Mungu hana haja kumwambia endelea na fimbo ya Musa. Sasa alimpatia the book. Haleluya.
Amina.
The book inamaanisha you are going to enter and break limits through revelation of what God has written in his word. Sema amina.
Amina.
So Jericho umefungwa kabisa. Haleluya.
Amina.
Lakini nashukuru kwa sababu kunaye mtu anaongozwa na instructions za mbinguni. Ambia mwenzako mwaka huu nitatembea na instructions za mbinguni, na kama vile ambavyo mbingu ziko juu ya vitu vyote, nitakuwa na vitu vya juu kwa jina la Yesu Kristo.
Mwaka huu nitatembea na instructions za mbinguni, na kama vile ambavyo mbingu ziko juu ya vitu vyote, nitakuwa na vitu vya juu kwa jina la Yesu.
Endelea.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Yaani hakuna mtu anayetoka ama mtu anayeingia. For your information, katika miji yote in history mpaka wa leo, it is estimated kwamba Jericho ndio mji ulikuwa na ukuta mpana kabisa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jericho ukuta wake, historians wanasema ungetembea farasi sita, zile farasi na kuanga kwa president zikiwa pale juu hiyo ukuta. Haleluya. Tunaongea ukuta tu peke yake. Thickness ya ukuta ingetembea farasi sita zikiwa zimepangwa 1 2 3 4, na ukiwa na kila mtu anatembea farasi, zikifanya security check juu, zingetembea farasi sita zikiwa zinaenda pamoja. Hiyo ndio ukuta katika record ilikuwa na thickness kubwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anapendanga vitu zile ziko na nguvu. Haleluya.
Amina.
Ukidili ukiwa na Mungu, mpeleke mahali kuna miamba, maana yeye anapenda afanye mambo makubwa, maana katika kufanya mambo makubwa ndio mambo inamrudishanga Mungu utukufu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amina.
Nataka nikuhakikishe kwa jina la Yesu ya kwamba kila kitu ambacho tumeona ni mlima, we refuse to be discouraged. We refuse to be discouraged.
Amen.
We refuse to walk as weak people.
Amen. Amen.
We have the strength of God.
Yes.
For all things are possible with God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Imagine walipoingia Kanaani, walipo assignment ya kwanza ya Joshua kama leader, anakutanishwa na mji wa Jericho. Na Mungu anamwambia nimekupatia mji wa Jericho na watu wote na vitu vyote vilivyoko ndani. Mungu anaongeanga mambo yaliyo mbele yakiwa past tense. Ambia mwenzako hivyo, nirudie tena. Yale mambo Mungu anakuahidia asemangi nitakupatia, anasemanga ikiwa past tense. Akamwambia Yoshua kwamba nimekupatia mji wa Jericho pamoja na watu wake na vitu vyote. Kwa hivyo Yoshua, mji wa Jericho ukiwa umesimama ulikuwa past tense. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Pamoja na ukuta yake ni past tense. Pamoja na huyo CEO alisema hautawahi kufanikiwa ni past tense.
Amina.
Chochote kiko mbele yako kikiwa kiko mlima, hujue ya kwamba Mungu ameshasema nimekupatia.
Amen.
Pastor Matthew Eshimoloa nikasikia akitoa ushuhuda kwamba ako na kanisa pale KIC, ako na kanisa London. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Shamba yao ya kanisa walinunua 480 million. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Zikiwa eka 9, alisema kuna mtu walinunua eka 3 pande hii, eka 3 pande hii, ikakuwa kuna mtu ako na eka 1 katikati yao, na wale ni wazungu. So yule mtu alikuwa stubborn kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikakuwa alipoulizwa auze hii eka 1, maana anasema kitambo upitie hapa lazima utoke nje uingie kwa barabara uingie kwa shamba ya kanisa. Haleluya. Lakini waliomba. Walifanya nini?
Waliomba.
Bwana wapendwa, haya maombi hufanya kazi. Anasema akiwa anaingia airport siku moja alipatana na barua. Ikasema kwamba unataka kununua ile shamba, na anasema alinunua hiyo shamba eka 1 rahisi kuliko zile eka zote 9 alikuwa amenunua after 3 years. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mambo ya kukuwa discouraged iachwe kanisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Silaha kubwa ya shetani ni kufanya Mkristo kuwa discouraged. Kwa sababu God even do not work with discouraged people. Mungu hafanyangi kazi na watu waliovunjika moyo. Ukishavunjika moyo ni ngumu sana Mungu kutumia. Mungu anatumianga watu ambao hata mambo yakiwa mabaya wanakuwa na confidence. Hata mambo ikiwa inaenda mrama wanakuwa wana ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Maana wanajua kwamba Mungu wetu ako na uwezo wa kufanya. Bible inasema Paulo na Sila waliwekwa gerezani, lakini kule gerezani wakasema it is not good to waste this precious time. Tuwekeni praise and worship na maombi. Wakaanza kusifu usiku wa manane, wakaanza kuomba. Bible inasema Mungu akasema kama kuna watu wanaweza wakaabudu na kusifu wakiwa gerezani, lazima nishuke. Akatuma malaika akasema endeni mufungue hiyo gereza muwatoe. Haleluya.
Amina.
Lakini watu wengi sahi shetani anakuleteanga depression. Hii mambo unaona ya depression, discouragement, amsema ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Napenda Mungu. Ukitembea na Mungu utaanza kuona mambo na sura tofauti. Haleluya.
Amina.
Imagine kiongozi mpya ameteuliwa. Moses was very powerful. Kiwango ya kwamba Mungu, hakuna mtu anajua kaburi ya Musa mahali iko. Maana watu, kuna sababu ilifanya Mungu akaficha kaburi ya Musa. Kwa sababu alikuwa very powerful sana. Kiwango ya kwamba Israeli wangejua kaburi yake, wangeanza kumwabudu. Ndio maana hakuna mtu anajua mahali Osama bin Laden alizikwa. Maana Amerika ilisema mahali Osama angezikwa, Waislamu wangekuwa wanaenda kwa hiyo kaburi kufanya radicalization. Maana wangemtambua kama alikuwa mtu kama Muhammad ama Mungu ama Yesu. Influential people kama hivyo, unaona sasa mtu kama huyo amekufa, walilia, Israeli walilia kifo ya Musa mwezi mzima, mpaka Mungu akakuja mwenyewe akasema Sasa mnyamazeni, mambo ya kulilia Musa imeisha, siwezi nikamrudisha. Haleluya. Mungu aliwaambia hata mkilia nyamazeni, mwache kulia.
Amina.
Sasa nataka tuongee kwenda mbele, mambo ya Musa imepita.
Imepita.
Haleluya.
Amina.
Naye kiongozi ule sasa ni anachukua ofisi, Mungu anamkutanisha kwanza na mto wa Jeriko. Bible inasema Mungu amejua wanaenda kuvuka waende Kanaani, wakati kumenyesha, mto wa Jeriko umeshika mwisho na mwisho. Ambia mwenzako, breaking limits is about God and you.
Breaking limits is about God and you.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Joshua anafikiria kwamba atakuwa anakaa nyumba ziko na air condition. Anaingia kwanza, anapata Jeriko, mto wa Jordan umeshika mwisho tu mwisho. Mungu akamwambia, ambia makuhani na sanduku la agano waende mbele. Wachungaji kwanza wa risk, kama watapelekwa wapelekwe. Ndio. Unajua lazima ukiwa kiongozi uongoze mbele. Wewe mwenyewe ongoza mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Let me preach. Sema, ambia mhubiri preach. Ambia pastor preach.
Pastor preach.
Ikiwa unataka kuraise watoto wazuri, wewe mwenyewe kuwa good example. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika kuongea kwako, katika kuwafundisha kazi, katika kuvaa, kuwa a role model.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Waislamu walipopata mama zao wanafanga marinda na buibui. Na kuambia hata Muislamu akiokoka na apatiwe freedom, unapatanga anasikia hiyo kitu inafaa irudishwe hapa. Yaani imemwingia mpaka kwa damu ya kwamba anasikia ni kama ako uchi, kichwa yake ikiwa hajafunika. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo Mungu akamwambia Yoshua, wachungaji kwanza waonje maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua hiyo ni imani kubwa, usione kama ni kitu kidogo. Wewe unaambiwa maji ndio hii, wewe uingize mkono ndio maji isimame. Kwa hivyo Mungu anamaanisha maji iwezi kusimama ukiwa uko nje. Hata unasema maji simameni, hapana. Hiyo kwanza wewe uriski ufanye hivi kwa imani, ndio Mungu asimamishe maji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu usijaribu kuvuka, usimame pale watu washirika wavuke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisikia mchungaji akirani watu kwamba ati mimi bila kukuwa na ngari hamwezi kuwa na ngari, mwambie ni pepo hiyo inaongea ndani yako, si Mungu.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Waliambiwa wasimame, watu wote wakavuka, alafu wenye wakaambiwa nyinyi ndio mtakuwa wa mwisho kuvuka. Yaani ndiyo mnaonja maji na hatari ya kwanza, mnakuwa wa mwisho. Lakini hiyo naweza kataa kwa jina la Yesu, lakini mapenzi ya Mungu itendeke.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Joshua wakavuka vizuri.
Vizuri.
Wakakuwa sasa wanashangilia. Mungu akasema sasa nimewapatia Jeriko. Wanaenda wanaangalia. Bible inasema ukuta ya Jeriko peke yake ilikuwa imegusa mbinguni. Ulikuwa ukiangalia huwezi ona hiyo ukuta mwisho. Yaani ukuta ile imewekwa kama secure. Na Mungu amesema hiyo ndio amekupatia. Inua mkono wako mwasema, Bwana Yesu, pandisha imani yangu.
Bwana Yesu, Pandisha imani yangu Mwaka wa 2026.
Mwaka wa 2026. Nikuamini kwa mambo makubwa.
Ni kuamini Kwa mambo makubwa.
Hallelujah.
Amina.
Bible inasema waliangalia. Endelea kusoma.
Mstari wa pili nasema hivi. Bwana akamwambia Yoshua, Tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake, na mashujaa wake.
Yes. Yes. Kwa hivyo amesema nimekupatia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo wacha kulia, wewe jua ya kwamba kile kitu umemwomba Mungu amekupatia. Na ndio katika Mark 11 inasema namna gani?
Amen.
Ukienda pale 23 ukiteremka 24 inasema unapoomba ukiwa katika eneo ya maombi kabla hujatoka, ujue ya kwamba Mungu ameshakupatia kile ulikuwa unaombea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikwambie kama nikuonyeshe vile utajua maombi yako kama itajibiwa ama itajibiwa. Nikwambie, wakati unatoka kuomba Mungu akupatie kitu, na ukitoka pale immediately unaanza kuongea vile hauna hiyo kitu. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Umeenda kuombewa kupona, alafu ukitoka pale unaongea vile unasikia mwili yako ikiwa mgonjwa zaidi. Haleluya.
Amen.
Ujue ya kwamba utakuwa na vita bado ya kung'ang'ana ya uponyaji.
Amen.
Lakini Bible inasema ukishaomba, amini, ukishamaliza kuomba kwamba zile vitu ulikuwa naomba umepewa, na Bible inasema baada ya hivyo hizo vitu ndio zinakuanga zako. Na Yesu akafanya demonstration kuelezea hiyo mambo aliongea. Unajua alifanya nini? Alikuwa amefanya hiyo 10 ya Mark, alikuwa amepitia wakitoka Bethany wanapita, akaona mti wa sycamore, fig tree. Akalaani ule mti, akasema wewe mti, kuanzia leo mtu asikule matunda yako. Unajua hiyo mti iliendelea kukua green, ikakuwa kila kitu sawa. Haleluya.
Amina.
Lakini kesho wakiwa wanapitia, haleluya, kesho wakapata ule mti umewither.
Amen.
Ndio Peter akamuuliza, ile mti si ulilaani jana? Kumbe ni kweli ile kitu. Lakini ukiongea na hali inabakingi ikiwa inakuangalia. Tukiwa tunaelewa na haya mambo tutaenda mbali.
Amen.
Ukiongelesha hali bado usitarajie kwamba kutakuwa na mabadiliko physical yanaonekana. Lakini inafaa ukuwe na imani ya kwamba vile nimeongea na hali hiyo kwa maombi, Mungu wangu amesikia na ametenda.
Amen.
So unabakingi ukipraise God for answered prayer.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akaambiwa nimekupatia Jericho na watu wote wako ndani yake wenye nguvu, the mighty men of Jericho nimekupatia. Alafu endelea.
Nanyi mtazunguka mji huo,
Nanyi mtazunguka mji huo,
watu wote wa vita,
watu wote wa vita,
mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6.
Yes.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume.
Yes.
Mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7. Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Yes.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo.
Enda verse 20.
Mstari wa 20 nasema hivi. Amen.
Amen.
Basi watu wakapiga kelele. Na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana. Na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, chini kabisa.
Haleluya.
Amina.
Ambia mwenzako fuata masharti.
Fuata masharti.
Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo kama kanisa. Christians are very poor kufuata masharti. For example, saa hii tumesema kuna kufunga na kuomba, na kuna mtu mwingine yeye ameazimia kwamba mimi sitafunga na kuomba, na yeye kwa sababu kaka Josh umefundisha vizuri sana, kwa sababu ya discourage, watu wanakosa kwa sababu ya lack of spiritual appetite. Alipokuwa anafundisha nikajua kumbe saa ingine unaweza kuwa wewe hauna appetite ya chakula, si ndio? Kuna watu wanakosanga appetite ya chakula. Namba 2 inaweza kuwa ni rebellion. Rebellion, chungana na rebellion sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu rebellion ni wakati tunasema we are going to pray and fast, na wewe unaondoa hiyo neno fast, unaweka feast. To feast, to feast. To feast ni kusherekea na kukula zaidi. Haleluya.
Amina.
Acha nikwambie vile inavyokuwa na itasema God forbid.
God forbid.
In most cases when you rebel, when you are in church, ile kitu fanyika, watu wakiomba wanakombolewa, kuna maroho inawaondokea, inaweza kutafuta ikaingia ule mtu alirebel. Hivyo ndio unaona sana sana rebellion kwa kanisa. Mchungaji wako zile instruction anakuambia ufanye, wacha kuziona na madharau.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hauna mchungaji mwingine. Nilikwambia tukiwa tunasema it is our year of breaking limits, inaweza kuwa double double, year of double double ni mzuri kwa sababu inamaanisha spika mbili, gari mbili, kila kitu mzuri. Lakini ujue ya kwamba hapa tuna deal na limits.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Joshua wameambiwa instruction rahisi kwamba kila siku mtakuwa mnazunguka mji mara moja, alafu mnarudi kwa kambi mnakaa. Kesho, kesho kutwa, siku 6. Alafu siku ya 7 mtaenda mara 7. Hivyo ndio wanaambiwa, mtaenda mara 7. Ni nani anaweza niambia hiyo mambo yote kuna kitu ina make sense? Kuna kitu ina make sense. Mtu akikwambia ati unataka kubomoa ukuta kubwa hivi uingie, wewe ni kwenda tu kabisa kuzunguka, hiyo si mambo. Unajua Bible inasema mambo injili ya Kristo ni upumbavu kwa wale wanapotea. Mungu wetu aongeangi vitu ambavyo vina make sense sana katika mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Hizi for example, mtu akikwambia kaa bila chakula, kaa bila chakula, iko na any meaning?
It doesn't have.
Na uko na tumbo. Kaka Joshi amefundisha pointi ya pili mzuri ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Inamaanisha kuna wakati mwanadamu ataishi kwa neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama saa hii mimi naishi for 21 days, for 14 days including leo sijakula chakula. Kwa hivyo ile kitu imenibeba ni neno la Mungu ya kwamba mtakapokuwa mnafunga, so I am fasting. Saa hii ni I am living the word of God.
Amen.
Ndio ninatumia kama chakula.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Naye Mungu ananipatia neema. Kwa hivyo wameambiwa wazunguke mji mara. Ndio naona kanisani Mungu anaangalianga obedience sana. Haleluya. Kama kuna watu Mungu anainuanga ni watu wanakanga kama si watu werevu.
Amina.
Watu wa common sense. Ni ngumu sana Mungu kuwainua. Watu ambao wakisikia, unajua kama sasa wangeambiwa zungukeni na siku ya 7 mtazunguka mara 7. Mkizunguka mara 7 hamtarudi kwa kambi. Si mara ya 7 makuhani wakiwa mbele watapiga tarumbeta na kelele na vinumbi na kila kitu, na watu wote washangilie kabisa. Yaani kwa njia nyingine mnashangilia, huwezi shangilia bila kukuwa na note of victory. Ukiwa unajua unashangilia kwa sababu unajua lazima utembee na Mungu ukijua ya kwamba alisema nikishangilia. So unakuwa umengojea hiyo siku ya kwamba ninaingojea kwa sababu ninajua vile Mungu anaenda kutenda. Uko na faith ya kwamba unashangilia itendeke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Bible inasema walipopiga tarumbeta, matalu na shangwe na vigeregere, ukuta ikaanguka chini na kila mtu akaingia ndani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika miracle ya kwanza Mungu akasema, ninajua mko na njaa sana, lazima niwapime. Akasema vitu vya Jeriko mtu asijaribu kuchukua kitu chochote, dhahabu na nini, kila kitu, hizo vitu zote mchome zote. Sasa Mungu ukitembea na yeye kwanza, lazima afunje funje kiburi na disobedience. Si kwamba hizi vitu ni mbaya. Wakienda vitani walikuwa wanaambiwa vitu vyote mnakuwa mnachukua, ng'ombe na kila kitu, mnaua watu peke yao. Lakini wameambiwa mkiingia hii vitu, mnajua sasa, anajua wako na njaa, wako na expectation kubwa sana ya testimony. Hallelujah.
Amina.
Haya, anasema msichukue. Jamaa mmoja anaitwa Akani akasema, mimi mambo kama hiyo mimi sifanyangi. Akaenda akachukua dhahabu na pesa kwa kambi yake, akaenda akafuni. Hiyo ni that is going to be a story of another day.
Amen.
Kitu ya kwanza walipokuwa sasa, Mungu alishuka akasema, hapa kuna watu saa hii lazima hasira yangu niitulie niende na nyinyi, kwa sababu sitaenda na nyinyi. Walipoenda kwa vita nyingine walikuwa wanashindwa, walikuwa hawana testimony tena. Haleluya. Walianza kushindwa kwa sababu gani? Maana Akani akiwa katikati yao Ako na vitu vilivyopigwa marufuku na Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia mwenzako, be your brother's keeper.
Be your brother's keeper.
Ukiona bwanako ama mke wako amekuletea kakitu kwa nyumba, ametoa kwa maombi, kairisi, umwambie kwamba mzee wangu, sisi ni washirika wa Mountain of Glory. Hii kitu nachukua napelekea pastor. Hii nachukua kabisa napelekea pastor.
Amen. Amen.
Maana kuna vitu Mungu hata atasababisha mwanze kushindwa. Watu wengi walianza kushindwa kimaisha walipojihusisha na kuchukua tu vitu wanaleta kwa nyumba. Mama anaenda anapewa kwa kitu. Hii mambo ya kupewa tu vitu ya biashara kanisani wachaneni nayo.
Amen.
Hii tu vitu ya kupewa unaambiwa enda ukaweke mahali hivi umejificha hivi, kairisi kakutoa na kufanyia hivi na hivi. Hizi vitu wacheni nazo, zitakuletea defeat. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We are breaking limits, and the Bible inasema, Kaka Josh amesema, our God is unseen.
Amina.
Lock yourself and pray to our God who is Mbona msomangi Bible?
Unseen.
Mungu wako kama ukiwa unaomba, ambaye anakulinda na kukupatia breakthrough, ako chini ya duka yako hivi, as umetoa pale Kisii ama umetoa kule Ukambani umepewa. Ati huyo ndiye Mungu anafanya unakuwa na breakthrough ya pesa, unajua kwamba hiyo ni idolatry.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Our God is unseen. Alisema kusikuwa na mtu yeyote ataweza kumwabudu akiwa na sanamu imetengenezwa kwa vitu za mbinguni. Hata Yesu mwenyewe hakufai kukuwa na picha ati ya Yesu. Hakuna picha ya Yesu, by the way. Wale ni ma American actors. Waliweka nywele hivi, wana act kifo ya Yesu na nini. Hao ni watu walikula tu ukali hapa tu saa hii wako hai. Kwa hivyo picha zao siwadanganye, mnaweka kwa nyumba unasema hii ni picha ya Yesu, unasema kukiumana saa nyingine sasa Yesu Yesu Yesu. Hizo vitu zina attract idol worship. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hakuna picha yoyote ya kitu chochote. Bible inasema hakuna mtu ako na kamera alichukua picha ya Yesu ama Mungu. Haiko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haya ya ya. Ujumbe ilikuwa mrefu lakini tunamaliza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii mwaka I am going to lead by example. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Breaking barriers. Nataka tuangalie 2 Kings 3:27. Tutaenda mbio mbio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
2 Kings 3:27.
Amen. Kitabu ni Wafalme ya Pili 3 mstari wake wa 27 inasema hivi. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza.
Nataka turudi nyuma kidogo.
Amen.
Mahali 2 Kings, mahali kuna C. Hapo ndio penyewe, lakini hapo ndio ujumbe wangu, lakini tutakuwa tumeanzia mahali point iko. Amen.
Amen.
2 Kings 3 26, 26, tuanzie 26.
Amen. Kitabu ni Wafalme ya Pili 3 mstari wa 26 inasema hivi. Naye mfalme Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga ile wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Unasikia vile inasemekana kwamba mfalme wa Moabu ni Israeli wamemfuata. Haleluya.
Amina.
Wamemkimbiza, wamemfungia katika mji wake. Wakati huo miji ilikuwa kwanza ikitengenezwa ilikuwa inawekewa ukuta mzito sana. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo majeshi ya Daudi iko pale, wanasema walikuwa na kombeo na mawe na walikuwa na moto na kila kitu. Sasa wanaendelea kungoga ile ukuta ianguke.
Ianguke.
Mfalme wa Moabu akatoa watu wale wake saba, wanajua vita, akawatuma wapambane kukuwe na breakthrough ili atorokee aende kwa mfalme mwingine. Akapata vile huko nje kumeshikana. Sema kushikana.
Kushikana.
Kumeshikana kiwango ya kwamba huko nje hakupenyeki.
Akarudi ndani. Sasa ndio hiyo story inaendelea. Akarudi ndani, akakuwa na idea plan B. Sema plan B.
Plan B.
Ehe.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza,
Akamtoa mwanawe wa kwanza,
yeye ambaye angetawala mahali pale pake,
akamtoa mwanake wa kwanza, firstborn wake mwenye angetawala mahali pake,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Kukawa hasira juu ya Israeli.
Basi akatoka kwake.
Basi akatoka kwake.
Wakarudi kwenda nchi yao mwenyewe.
Yaani hiyo vita iliisha hivyo. Katika limitation ilivyoona kwamba kabisa hakuna breakthrough, this evil king alitoa sadaka ya firstborn wake. Hata mbinguni najua kwamba ilisikia kwamba hakuna dhabihu kama hiyo mwanadamu angetoa. Kama ni pesa angetoa zote, kama ni kila kitu angetoa. Bible inasema alitoa dhabihu kafara ya yule mwana wake wa kwanza ambaye angeingia nafasi yake akiwa amekufa akuwe mfalme. Akakosa heir, lakini akama make sure ya kwamba ametoa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hiyo na Bible inasema vita iliisha hapo hapo. Israeli walikasirika na wakarudi wakaenda nyumbani kwao. Vita ikaisha hivyo. 2026 also accompany your prayer with painful sacrifices.
Amen.
Sema.